Baada ya kujifungua mtoto wangu nilirudi nyumbani nikiwa safi, ila baadaye mtoto alitimiza miezi 11 nikaanza na shida ya kupumua bila kuumwa, ila sasa imeenda ikawa tu kama watu wakipita akinisalimia nashindwa kuitikia, ananiambia mbona huitikii?
After giving birth, I was healthy, and going back home, I was still feeling good. But after my baby reached 11 months, that's when the problem started. I didn't have any pain, but gradually I lost my hearing. People would ask me what's wrong, and I told them I just can't hear them. It continued that way till I lost my hearing completely.
Sina sijasikia wala. Ikaenda mbele imeendelea hivyo, masikio yakaacha kabisa kusikia. Baada ya hapo nikahangaika hospitalini katika vipimo, yakawa basi.
After that, I went to every hospital for checkups and medical help, but they couldn't help me. My hearing was gone.
Nikakaa kwa muda mrefu nikiendelea kumwomba Mungu kwamba nije na mimi kusikia kama kawaida, lakini nikakuta nikashindwa kusikia.
For a long time, I prayed for God to heal me. But nothing changed.
Lakini baada ya kusikia tamasha kutoka makanisani kuja katika huko katika bustani ya Mwembe Yanga.
Then I learned about the SOS festival from my church.
Nashukuru Mungu, siku ya kwanza nilikuja nikaombewa, nikaondoka tu hivyo.
The first day I came to the festival, they prayed for me and I went home the same.
Happiness, she was on the festival, she was carried out into the freedom tent. And then after a long time, they came to me and said, hey, we don't know how to lead her to Jesus and baptism in the Holy Spirit because she's not able to hear.
Mara ya pili nilipokuja kwa maombi, nimeombewa nikasikia kama ni mpya, nikajikuta kama nimekuja mwanzo kabisa, ni kama nimezaliwa, kama nimekuja sikumbuki chochote.
The second day I came back, they prayed for me again, and that's when I felt like a new person. I couldn't remember anything.
Basi baada ya hapo nikaanza kusikia maswali waliokuwa wananiuliza, nasikia vizuri. Pia naulizwa unajisikiaje?
Afterwards, I could hear every question they asked me.
Nasikia vizuri, nilikuwa nasikia vizuri.
She was shaking, falling to the ground. And as she was on the ground, we were able to cast out that demon out of her. And when that demon came out, she came to her senses. And we could look at her, and it was like 1-2 seconds, and then she was like taking her to her face and ears, and she would start to cry like a baby. And as she was crying, she even started to speak in tongues. So she was baptized in the Holy Spirit. She could now hear again. And we all were crying like crazy in that freedom tent, and we're so thankful for what Jesus was doing.
Wakati wa maombi nilikuwa tu hivyo kama kwenye kiza, ila baada ya maombi nikashangaa tu nimenyanyuka, nashangaa kama ni mpya.
While they prayed for me, I felt like I was in deep darkness. But after the prayers, I woke up and I felt new. And I wondered how I could suddenly hear all the questions I was being asked.
Nikajishangaa kuona namuuliza wale maswali nasikia vizuri.
They asked me my name and how I was feeling, and I answered good.
Ndio akaniuliza jina langu nikataja, wakaniuliza najisikiaje, nikajisikia vizuri, nikasikia vizuri. Hata pia wakati napoelekea nyumbani siwezi kabisa kusikia hata magari yanapotangazwa kituoni, lakini nashangaa Mungu na neema, nikawa nasikia mpaka nimerudi nyumbani naangalia TV nikawa nasikia vizuri.
Before, when I would walk home, I wasn't able to hear anything, not even the cars on the road. But that night, by God's grace, I could hear everything. When I got home, I could even hear the TV. I thank God.
Namshukuru Mungu. Nimeamua kumfuata Yesu kwa sababu nampenda, pia ninaamini ya kwamba anatenda, naamini ya kwamba Yesu anafungua.
I have decided to follow Jesus because I love him and I believe that he is able. I believe that Jesus brings deliverance.
Nami niliamini ya kwamba ipo siku nitakuja nitafunguliwa, nami naamini leo nimefunguliwa.
And I knew one day I'll be delivered, and today I have been delivered.
Nina furaha kubwa kwa sababu sasa hivi ninaweza kusikia, naimba pamoja na wenzangu, hata mtoto anapotaka kitu ananiambia kwa mara moja nasikia.
I'm so happy now because I can hear. I can sing with my friends. I can even hear my child when she speaks to me. My heart is full of peace.
Kwa hiyo moyo wangu na amani kwa sasa niko safi. Pia naweza kutembea peke yangu kwa sababu nasikia hata uwezo wa kusikia gari pita, nasikia honi, nasikia.
Now, because I can hear cars, bikes, horns around me, I can walk alone on the streets. I'm so happy.